Welcome to the program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you because we know what God has planned for you.
Rafiki, tunakuja kwako kwa sababu tunajua kila ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako,
And we know things are already written in heaven about you.
na tunajua kuna mambo ambayo yameandikwa mbinguni tayari kwa ajili yako.
That is why we call this predestination.
Ndio maana tunasema hatima,
Because there's something already planned about you before the foundation of this world.
kwa sababu tayari kuna kitu kimeshapangwa kabla ya misingi ya dunia hii,
And we know that the devil knows that there is a plan about over your life.
na tunajua kabisa ya kwamba Ibilisi anajua ya kwamba kuna mpango wa maisha kwa ajili yako.
Now, what is actually God's plan?
Sasa mipango ya Mungu halisi ni ipi?
I want you to understand it.
Nataka uelewe.
When you read the Word of God,
Unapolisoma neno la Mungu,
and that word becomes light,
na hilo neno linakuwa nuru,
and that word penetrates into your heart,
na hilo neno linapenya katika moyo wako,
and you keep that word in your heart,
na unalitunza hilo neno moyoni mwako.
that is the plan of God.
Sasa huo ndio mpango wa Mungu.
It's so important you to hear God's voice.
Ni muhimu sana kwako wewe kusikia sauti ya Mungu, na Mungu anaposema hawezi kubadilisha,
And when God speaks, He can never change it. He will make sure it is fulfilled.
atahakikisha ya kwamba imetimia.
The moment you hear what God said about you,
Mara tu utakaposikia kila ambacho Mungu anasema kwa ajili yako,
He empowers you to do what He said.
atakutia nguvu ya kufanya alichokisema.
I remember, I won't forget, when God told us to start a television station,
Ninakumbuka na sitasahau wakati Mungu alipotuambia tuanzishe kituo cha television,
it was $1.6 million. The cost was $1.6 million.
gharama ilikuwa ni dola milioni 1.6.
And so when I went back to God and I said, God, I don't have this money.
Niliporudi kwa Mungu nikamwambia Mungu, mimi hiyo hela sina.
I only have $2,200.
Mimi nilikuwa na dola 2,200 basi
That's all. In all my total accounts that I had,
katika akaunti zangu zote nilizokuwa nazo,
$2,200.
2,200 dola.
How am I going to start a television station with for that I need $1.6 million?
Sasa ningewezaje kutengeneza kituo cha TV kwa gharama hiyo ya dola milioni 1,600,000?
I want you to know,
Nataka ujue,
because God spoke to me,
kwa sababu Mungu aliongea nami, nikarudi tena kwake, nikamwambia Mungu,
I went back to Him and I said, God, how are you going to provide me this money?
hizo pesa mimi unanipa vipi?
I don't have it.
Sina.
And that's when He said, remember I said you got to hear God's voice.
Na ndipo hapo Mungu aliposema, kumbuka ya kwamba nimesema inabidi usikie sauti ya Mungu.
My sheep hear my voice and they follow me.
Kondoo wangu waijua sauti yangu na wao wanifuata.
And He said, my will means my bill.
Na akasema, mapenzi yangu ni gharama yangu mwenyewe.
And that's all I heard.
Hicho ndicho nilichosikia.
And then every time, whatever money I would get, I would say, Lord, what is this money for?
Na kila mara pesa yoyote niliyopata ningesema, Bwana, hii pesa ni kwa ajili ya nini?
I honored God with all the money He gave me,
Nikamheshimu Mungu kwa pesa yote ambayo niliipata, nikaiweka katika ufalme.
and I put it into the kingdom. And that's how we started the television station.
Ndivyo tulivyoanza kituo cha television.
If you ask me how I did it,
Ukiniuliza nilifanyaje, mimi sijui.
I don't know. But people gave me money.
Lakini watu walinipa pesa, wakaniamini,
They entrusted me, and God entrusted me also.
na Mungu pia akaniamini.
And that is why He made people to trust me.
Ndio maana akawafanya watu waniamini na wakanipa pesa kupitia Tanzania nzima.
And people started giving me money. Throughout Tanzania. Some of you, I've come to your regions
Kama nilikuja kwenye mkoa wako
and I talked about the plan of the vision of the television station,
nikakushirikisha maono ya televisheni
and you gave towards that cause.
na ukatoa kwa ajili ya kazi hiyo,
And I didn't force you.
wala sikukulazimisha,
But every money that came in, we put it back into the kingdom of God.
lakini kila pesa iliyoingia tuliiweka katika ufalme wa Mungu.
So here am I saying to you, what is the devil wanting about?
Hapa ninasema
What does the devil want to do to you?
sasa, Ibilisi anataka afanye nini kwako?
Number one, he doesn't want you to hear God's voice.
Cha kwanza, hataki usikie neno sauti ya Mungu, kwa sababu hiyo sauti ni sauti ya kile kilichoandikwa mbinguni.
Because that voice is what is written about you in heaven. When you hear it and understand it, it can take you through.
Ukiisikia tu na kuielewa itakupeleka.
If you don't hear it, you're going to walk and sit in darkness and you don't know what to do.
Kama hauisikii utabaki gizani na hutajua cha kufanya.
So my prayer today God opens your eyes to see and to hear the voice of God.
Maombi yangu leo, Mungu afungue macho yako ili uweze kuona na kuisikia sauti ya Mungu.
Why am I saying see?
Kwa nini nasema uone?
Because in every word there's a light in that word,
Kwa sababu katika kila neno kuna nuru katika hilo neno,
and then when the light is in that word,
na hiyo nuru ikiwepo katika neno inakufanya uone au kutengeneza picha ya kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako.
it makes you see that, or creates a picture of what God expects from you. It's not done in the physical, but you can see it in the spiritual world.
Haifanyiki katika hali ya kawaida, ila katika roho utaweza kuiona na utajua hiki ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya.
You know this is what God's going to do. You have confidence that this is what's going to happen.
Utakuwa na uhakika ya kwamba hiki kinakwenda kutokea.
That is why I tell people how important it is to pray.
Ndio maana ninawaambia watu ni muhimu kiasi gani kuomba, na sio kuomba tu, bali kumsubiri Mungu ili kwamba Mungu aweze kuongea nasi.
And not just pray, but to wait upon God so that God can speak to us. People pray and pray and pray, have no time to wait upon God.
Watu wanaomba sana, lakini hawana muda wa kumsubiri Mungu.
The moment you have time to wait upon God, you will see how will change your life.
Utakapokuwa na muda wa kumsubiri Mungu, utaona atakavyobadilisha maisha yako.
So the first thing I said, God wants to listen to his voice.
Kwa jambo la kwanza nikasema Mungu anataka asikilize sauti yake.
Now, the devil knows.
Ibilisi anajua.
So he's going to come and frustrate you
Kwa atakuja na kukuvuruga na kuleta chuki moyoni mwako, chuki dhidi ya wenzio, marafiki, watu wa ofisini, nyumbani, ndugu.
and bring hate into your life against one another, within friends, people in the office, people in the homes, relatives. There's going to be always the spirit of war.
Hapo mara zote patakuwa na roho ya vita.
But God said, I have poured out my spirit upon you.
Lakini Mungu anasema, nimemimina roho wangu kwako,
I have poured out my spirit, the love of God in your heart.
nimemimina upendo wa Mungu katika moyo wako.
So we need to learn how to receive and be soaked in God's love.
Kwa hiyo inabidi tujue namna ya kupokea na kuzama katika upendo wa Mungu,
Because when you soak yourself in the love of God,
kwa sababu unapojizamisha mwenyewe katika upendo wa Mungu,
then the love of God is going to transform your life.
basi upendo wa Mungu utabadilisha maisha yako.
But when you don't soak yourself in the love of God, then you're going to be a great actor.
Kama hauzami katika upendo wa Mungu, basi utakuwa mwigizaji mzuri.
That is why in the book of 1 Corinthians chapter 13,
Ndio maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 13, tutakwenda kuisoma.
we're going to read. I want us to read 1 Corinthians,
Wakorinto wa kwanza sura ya 13,
so because once you understand what the Bible says about 1 Corinthians chapter 13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13
Okay, we go to verse 1.
mstari wa kwanza.
Though I speak with the tongues of men and of angels and have no charity, I become like a sounding brass and a tinkling cymbal.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
So why am I saying that we got to sink ourselves and soak ourselves in the love of Christ?
Sasa kwa nini nimesema tuzame na kujizamisha katika upendo wa Mungu?
Because we are taught about praying in tongues.
Kwa sababu tumefundishwa kunena kwa lugha, tunajua jinsi ya kunena kwa lugha.
And we know how to pray in tongues. But if you don't have the love of Christ and the compassion of God, your voices are only noise.
Lakini kama huna upendo wa Kristo na huruma ya Mungu, basi sauti zako zitakuwa ni makelele tu.
Those tongues that you're praying in, it's only noise.
Huko kunena kwa lugha unakonena itakuwa ni makelele tu.
And then in the next second verse says, though I have the gift of prophecy and understand all the mysteries and all the knowledge and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, and have no charity, I am nothing.
Katika mstari unaofuata anasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
So we see again, he says, you can have the gift of prophecy.
Kwa hiyo hapa anasema unaweza ukawa na karama za unabii, unaweza ukawapa watu nabii
You can give people prophecies. You can understand all the mysteries of where the demons came in the people's house and so on and so on.
na ukaelewa siri zote za jinsi mapepo yanavyokuja na kuingia kwa watu na kadhalika.
You can have faith to remove mountains.
Unaweza ukawa na nguvu ya kuhamisha milima,
But if you don't have love,
lakini kama upendo haupo kwako,
God says you are nothing.
Mungu anasema wewe si kitu.
Number 3, it says, and though I bestow all my goods to feed the poor,
Cha tatu anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
and though I give my body to be burnt,
tena nikitoa mwili wangu niungue moto,
and have not charity, I have profited nothing.
kama Kama sina upendo, hainifaidii kitu.
So he's talking about three areas that most of people dwell on.
Kwa hiyo anazungumzia maeneo matatu ambayo watu inabidi wakae hapo.
This is what people dwell on and say, I'm a born again Christian because I pray in tongues.
Ndivyo ambavyo watu hukaa katika maeneo haya wakisema mimi ni Mkristo kwa sababu ninanena kwa lugha.
You can be a Christian and you can be talking in tongues, but if you don't have the love of God and you don't have the compassion of God, then you are nothing.
Unaweza ukawa Mkristo na ukanena kwa lugha, ila kama upendo wa Mungu hauna na huruma ya Mungu hauna, basi wewe si kitu.
Then he comes and says, even though you can prophesy,
Hapa anakuja anasema hata kama ukitoa nabii,
even if you can give mysteries of people's lives,
hata kama utafunua siri za watu,
even though you can remove, you have faith to remove mountains.
hata kama una imani ya kuhamisha milima,
He says, if you do not have love,
lakini kama upendo hauna,
compassion, just like God had compassion,
huruma, kama vile ambavyo Mungu alivyo na huruma, basi wewe si kitu.
then you are nothing. And the third thing he says here, he says, even though I give all my goods to the and feed the poor,
Cha tatu amesema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto,
and I give my body to be burnt, and I have not love, I am fit for nothing.
kama sina upendo hainisaidii kitu.
So, what has the devil done?
Sasa Ibilisi amefanya nini?
This is what he has done.
Ndicho anachofanya.
He's made us play his game.
Ametufanya sisi tuenende katika mchezo wake.
We say, oh, I'm praying in tongues, I'm praying in tongues.
Unasema ninanena kwa lugha.
He's not scared of you praying in tongues.
Yeye wala hajali wewe kunena kwa lugha.
He will allow you to speak in tongues, but he won't allow you to have the love of God.
Atakuruhusu unene kwa lugha, lakini hata kuruhusu uwe na upendo wa Mungu.
You can give all prophecies to everybody individually.
Unaweza ukatoa nabii zote kwa kila mtu mmoja mmoja.
You can remove mountains from people's lives.
Unaweza ukahamisha milima katika maisha ya watu,
But if you don't have love, you are nothing.
ila kama huna upendo, wewe si kitu.
You can feed all the people in the streets and all people in the churches.
Unaweza ukawalisha watu wote mtaani na watu wote kanisani, na kama huna upendo, wewe si kitu.
And if you don't have love, you are nothing. This is not my word.
Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu.
It's God's word. Amen. Now look at verse 4.
Mstari wa 4.
Now he's talking about the word love.
Sasa anauzungumzia upendo wenyewe,
And I am going to read from you from the Amplified Version.
na mimi nitakwenda kusoma katika Biblia iliyotafsiriwa.
It says here, love endures long.
Anasema upendo huvumilia.
This is what it says.
Ndivyo anavyosema.
God loves us
Mungu anatupenda
and he endures with all our weaknesses.
na amevumilia madhaifu yetu yote.
He endures all our shortcomings.
Amevumilia mapungufu yetu yote.
When we have the love of God, then also we have the power to endure.
Tunapokuwa na upendo wa Mungu, basi tena tunakuwa na nguvu ya kuvumilia.
But today, how many people have the power to endure?
Lakini leo wangapi wana nguvu ya kuvumilia?
That's my question.
Hilo ni swali langu.
How many Christians today have the power to endure temptations?
Wakristo wangapi leo wana uwezo wa kuvumilia mateso, majaribu?
Temptations? They cannot.
Hawawezi.
They give up so fast.
Wanakata tamaa mapema mno.
But if you know that God loved you,
Lakini kama unajua Mungu amekupenda,
if you know the length and the breadth of the love of God over your life,
kama unajua kabisa kwamba amekupa pumzi yake katika maisha yako, kama unajua urefu na upana wa pendo la Mungu katika maisha yako, utavumilia.
no, if you know the length and the breadth of God's love over your life, you will endure. It says, love, and it says in the Amplified, it says, love endures long
Anasema upendo huvumilia kwa muda mrefu,
and is patient
na uvumilivu wake na uwema wake.
and is kind. Now read it in the your normal Swahili.
Anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu.
Now, just hold here.
Sasa hebu tulia kwanza hapo.
I want you to see this.
Nataka uone hilo, kwa sababu ukilielewa itakubadilisha.
Because when you understand this, it will change you. It says, love endures long.
Inasema upendo huvumilia.
And then love is patient. Endures, when you talk about endurance, you're talking about patience.
Unapozungumzia kuvumilia, na maanake ni uvumilivu.
That means you got to have the spirit of patience.
Maanake inabidi uwe na roho ya uvumilivu.
For somebody to be transformed from where he is to another person,
Ili mtu aweze kubadilishwa kutoka mahali alipo kwenda kuwa mtu mwingine,
you need Patient, to be patient with Him.
Unatakiwa kuvumiliana naye.
People in the church are terrible.
Watu kanisani ni wagumu sana, wana mtazamo tofauti, lakini kwa upendo wa Mungu,
They have different mindsets. But with the love of God, God has to give you the ability to be patient.
Mungu atakupa uwezo wa kuwa mvumilivu.
And then He says, love is kind.
Alafu anasema upendo hufadhili.
Oh my, I don't know about you, but I feel that this is where we missed it.
Mimi sijui kuhusu wewe, lakini hapo ndipo tulipokosea.
We're not kind.
Hatuna wema.
We think we are good, we're nice.
Tunajiona kwamba sisi ni wazuri.
No.
Hapana.
He says, we need to be kind.
Tunatakiwa tuwe wema.
He says, love never is envious.
Upendo hauhusudu.
Or never boils with jealousy.
Upendo hautakabari na haujivuni.
How many of us we always boil with jealousy?
Je, ni wangapi wetu mara zote tunakuwa tukijivuna kwa wivu?
We are boiling, we're boiling.
Tunachemka ndani yetu kwa wivu, kwa wivu.
Jealous of so and so.
Wivu kwa ajili ya mtu.
Why is so and so doing this?
Kwa nini mtu huyu anafanya hivi?
Why is so and so just growing?
Kanisa hili kwa nini linakuwa?
Why is the choir so beautiful?
Kwa nini kwaya hii ni nzuri sana?
Why are so and so doing this?
Kwa nini mtu fulani anafanya hivi?
And we are boiling inside.
Ndani yetu tunachemka.
And we say, we're a Christian.
Alafu tunasema sisi ni Wakristo.
He says, love is never envious.
Anasema upendo hauhusudu
No, never boils over jealousy.
wala haujivuni wala hauna wivu.
This is what we need to know.
Ndicho tunachotaka tujue.
Check myself.
Hebu jichunguze mwenyewe.
Put a thermometer in my life.
Chukua muda katika maisha yako.
When I see somebody who's succeeded,
Ninapomwona mtu amefanikiwa,
do I boil or not?
je, ndani yangu ninachemka na kuungua?
Am I happy because the person has succeeded?
Je, ninafurahia mafanikio ya mtu?
I know most of us, when somebody fails, we get very happy.
Ninajua wengi wetu, mtu akishindwa hapo tunafurahia sana.
Yes, he was acting and so and so and so, failed.
Ndiyo, umeona sasa alikuwa anajifanya na sasa ameshindwa.
So we have that spirit of boiling with jealousy.
Kwa hiyo tuna hiyo roho ya kuchemka, kuungua na wivu,
Instead of being happy when somebody succeeds.
badala ya kuwa na furaha mtu anapofanikiwa.
I don't know.
Mimi sielewi.
Look at Aaron and Miriam.
Angalia Haruni na Miriam.
When God used Moses to bring out the children of Israel out of Egypt,
Mungu alipomtumia Musa kuwatoa wana wa Israeli Misri,
and the way God moved upon the life of Moses,
na jinsi ambavyo Mungu aliendelea kuyashughulikia maisha ya Musa.
yes, God used Aaron also, but there was a time he had to put him aside,
Ndiyo, Mungu alimtumia Haruni pia, lakini kuna wakati ilibidi amweke pembeni.
and so Miriam became jealous.
Kwa hiyo Miriam sasa akaona wivu
Why should Moses put aside her brother?
kwamba kwa nini Musa amweke pembeni ndugu yake,
Jealousy began to boil in us.
na wivu ukaanza kutokea.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help every one of us is watching this program.
Mungu amsaidie kila mmoja anayetizama kipindi hiki,
That we need to check in our hearts.
ya kwamba inabidi tuangalie mioyoni mwetu,
What is there that boils us?
tatizo gani lipo ndani linalotuunguza?
When somebody does something, what boils you inside?
Kitu mtu anapofanya, kitu gani kinatokea ndani yako?
May God help us.
Mungu atusaidie.
I do not know you.
Mimi sikujui, sijui maisha yako, sijui kitu gani kinakuchemsha, sijui.
I do not know your lifestyle. I don't know how do you boil. I do not know. But the Bible says here,
Lakini Biblia hapa inasema
in the Amplified, love never is envious,
katika upendo hauhusudu
no boils over jealousy.
wala hautokoti kwa wivu.
This is what I want you to go.
Ndicho ninachotaka uende nacho.
Tomorrow I'll talk to you about love is not boastful
Kesho nitakufundisha kwamba upendo haujivuni
or try to put yourself in a glorious position.
au katika kujiweka katika sehemu ya utukufu.
It doesn't make you think you're high.
Haikufanyi wewe ujione kwamba wewe ni wa juu.
Love doesn't do it, but self does it.
Upendo haufanyi hivyo, lakini wenyewe unafanya.
Yes, in the me, the I,
Yani ile umimi, mimi kama mimi.
is the one that's going to cause you to fail to walk in the love of God.
Hiyo nafsi ya umimi ndio inakufanya ushindwe kutembea katika upendo wa Mungu.
May God help us today.
Mungu atusaidie leo.
May the Spirit of God come over you,
Roho wa Mungu aje juu yako, akufundishe na kukuonyesha maeneo unayotakiwa ubadilike.
teach you and show you areas where you need to change. Because these are things you're not going to get What God ordained for you in heaven.
Kwa sababu haya ni maeneo ambayo hutayapata katika maeneo ya Mungu mbinguni.
You need to understand the secret.
Inabidi uelewe siri hii.
God bless you.
Mungu akubariki.
I'll see you tomorrow.
Tutakuona kesho.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.